Baada ya hapo jana Singida Black Stars kufunguka na kuweka wazi namna ambavyo wamejipanga huko visiwani Zanzibar kukipiga dhidi ya Young Africans, na afisa habari wa Singida Black Stars aliweka wazi wapo wanaoamini kwamba Singida Black Stars hawastahili kuwepo pale kileleni kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo waliweza kutuma salamu kwa Young Africans ambao wataenda ukipiga nao siku ya Alhamisi tunaozungumzia hapo, siku ya Jumatano tarehe 30 ndio wataenda ukipiga dhidi ya Young Africans, na hivyo wao wapo tayari, wanawaheshimu Young Africans kwa ubora wao, lakini na wao pia wataenda kuonyesha ushindani wa hali ya juu, ndio kitu ambacho walikizungumza. Lakini afisa habari wa wananchi Young Africans, namzungumzia Ali Shabani Kamwe, ameweza kufunguka na kuweka wazi namna ambavyo wao pia wamejipanga na wamesikia kila ambacho Singida Black Stars wamezungumza. Na Ali Shabani Kamwe amesema kwamba Singida Black Stars hawastahili kuwepo pale kileleni, bali Young Africans ndio wanastahili kuwepo hapo kileleni. Kunako msimamo, Singida Black Stars wamecheza michezo 8 wakiwa na pointi 22, lakini kwa upande wa Yanga nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 7 wakiwa na pointi zao 21, ambapo pointi moja tu inaotofautisha wao na Singida Black Stars, ambao Yanga pia wana advantage ya mchezo mmoja mkononi. Hivyo itakuwa ni vita ya kutaka kushuhudia nani ataenda kufanikiwa kwenda kusimama pale kileleni, ndio kitu ambacho Yanga wanakizungumza. Na Ali Shabani Kamwe ameweka wazi kwamba uwanja huo wa Zanzibar, visiwani Zanzibar, kwa timu yoyote ambayo itapeleka wafahamu ya kwamba Yanga ni timu ya uwanja wa Zanzibar ni kama uwanja wa nyumbani kwa upande wa Young Africans. Hivyo yeyote ambaye anahitaji kupeleka mechi huko apeleke, na wao wataenda Zanzibar kwa ajili ya kuzifuata alama tatu muhimu mbele ya Singida Black Stars ili kujiweka pale kileleni na kuhakikisha kwamba wanaendelea kupambana kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa na rekodi hadi sasa ya kutokupoteza mchezo wowote katika michezo 7 ambayo wameweza kucheza kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo Yanga wanahitaji kwenda kushinda mchezo wa 8 mfululizo mbele ya Singida Black Stars, ambao na wao kwa kiasi kikubwa wameonyesha ubora wao mkubwa kunako ligi. Singida Black Stars wakiwa wamecheza michezo 8, wakiwa wameshinda michezo 7, lakini wakiwa wametoka sare mchezo mmoja, wakiwa wamedondosha alama 2 tu. Kati ya Singida pamoja na Young Africans ndio timu ambazo hazijapoteza mchezo wote hadi sasa hivi, lakini Young Africans ni timu ambayo haijaruhusu nyavu zake kutikiswa hadi sasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo tunaenda kushuhudia moja kati ya mechi iliyo bora zaidi, kuona ushindani wa kiufundi namna gani ambavyo kila mmoja anaenda kupambana kuhakikisha kwamba anaendelea kujiweka pale kileleni. Kwa Singida wanahitaji kupambana ili kuendelea kujishindilia pale kileleni, lakini kwa Yanga wanahitaji kupata alama 3 na kumshusha Singida Black Stars pale kileleni. Tujiuze maoni yako kwa namna ambavyo umeitazama Singida Black Stars pamoja na Young Africans, timu zote mbili, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tujuze. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.